Radio 47, habari ya asubuhi my dear.
Niko salama.
Uko salama salama, sijui we upo.
Ma, mama, we
Uko wapi my dear?
Niko tu hii Nairobi.
amepumua.
Amechoka. Hii Nairobi ni kubwa. Nairobi upande gani?
Niko hapa Kawangware. Yaani
Kawangware.
Ongwaro.
ndio najaribu kuadjust.
Okay. Unajaribu kuadjust. Kwani ulihama?
Unajua
Eh.
Eh.
ukishatokwa
Eh.
na uliachwa kwa nyumba ya Kilimani
Eh.
Eh.
ya 150
Eh.
Hai.
na una job na mambo yako imeshikana hivyo,
Eh. Eh.
Eh.
imagine itabidi umehama, hata si kutoka na anything. Juu sasa rent arrears utalipaje?
Ngoja.
Ulikuwa unaishi Kilimani. Hii story umeanzia mbali, ameanzia katikati.
Ameanza. Wacha tuanzie zero.
What happened? Kwanza tunaongea na nani?
Mi naitwa Vanessa.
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 Okay, Vanessa, mtoto wa mjini kabisa.
Eh,
Eh.
Sasa Vanessa, what really happened? Manake story nasikia umeianza katikati, tuanzie mwanzo.
Ndio.
Ni nani alikuacha?
What?
Ulikuwa unamdate nani ama ni wapi ama ni nyumbani?
Ama what happened?
What happened?
Nakwambia ujuaji tu,
Eh.
Eh.
ujuaji kidogo, nikifikiria mi ni mjanja.
Mm.
Wazae wameretire, wamerudi ushago, nikaingia mtaa, nikaingia kuhustle
Ndio.
Mhm.
Kilimani.
Ndio.
Mhm.
Nimechocha na huku nikakutana na nini na West Africa, Mnaija.
Chai. Pole.
Ehe, unamwambia pole hata story haijafika katikati.
We we
Ehe, ukapatana na Mnigeria.
eh, eh, sasa
Ehe. Eh.
Eh.
mi sijui mistari zao na nilikuwa naona mi ni mjanja, siwezi ingia kwa hizo maneno, lakini kuna
Mm.
Eh.
tu venye lifestyle mambo sijazoea.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Unajua kwanza ukipewa tu venye $100 inakaa vizuri kwa kakibeti kako.
Kwani huyu Nigeria ni nini alikuwa anakufanyia yenye maybe
Mm.
Eh, eh, juu umesema mambo mingi so.
Mkenya ama mtu mwingine hakufanyia mambo mingi? What was he doing?
Kwanza unajua machali wetu tumewazoea hawapendi publicity, lakini
Eh. Eh.
Eh.
mnaija akikumark
Eh.
Eh.
haogopi, ana go the extra mile.
Eh.
Wewe unajua tu umefika,
Eh. Eh.
Ah.
alafu mabeste wanakuchocha juu nayo akikupeleka out anakupeleka nyinyi, anawapeleka nyinyi wote.
Eh.
Yani kama ni bills za vitu zenye hata hujazoea kukunywa analipa zote,
Eh.
Ndio.
so anakujengea jina kama girls.
Eh.
Ah.
So hapo hapo unaingianga tu box.
Eh. Sasa what happened?
Ala, sasa kumbe hiyo do tulikuwa tumezoea, nafikiri itashinda ikikam.
Eh. Eh. Eh.
Ah.
Kuna vitu alikuwa anafanya mi sikuwa najua.
Eh.
Okay.
Alafu ndio pia mkichanuana na mabeste mnadanganyanga ati unajua hakuna pesa mbaya, we fanya tu, we ishi tu nini nini.
Vitu gani? Kisi ni ukweli.
Saa
Ah.
Eh.
hivyo ndio kufumba fumbwa macho, 2 years zimepita,
Eh.
Hmm.
Mhm.
umezaa na yeye, alafu sasa hapo ndio kwenye unajua ukweli, unajua kimekuramba, as in unajua huh?
Vanessa, ebu ngoja Vanessa, mulizana yeye.
Mm? Lakini sasa unajua alikuwa ni ku travel travel,
Eh.
Eh.
so hapo ndo kwenye una discover ako na nyumba na wewe lakini sana sana unaona ni kama pia anaweza kuwa na nyumba place ingine, but juu una enjoy your life huwezi uliza maswali.
Sasa ebu ngoja nikuulize, mulikuwa mnaishi naye nyumba moja?
He.
Alinichukulia Kilimani manzi, alinitoa Kibera.
Mayo. Turning point.
Ndio nilikuwa tu nimehama kutoka kwa wazae, ninatry kuwa show venye nimegrow.
Akili ni mali. Sasa my dear, eh.
So ukishaonyeshwa nyumba Kilimani yenye yani kubwa mpaka lazima muitane mara kadhaa ndio mtu
Asikie.
What?
asikie lifestyle.
Okay. Sasa unasema kilikurambia wapi sasa? Because this sounds like a good life.
Yeah.
It was a good life, but then hata akianza kutravel alafu akose kurudi, alikuwa ananitumia do ya kulipa hiyo rent na Western Union,
Eh. Mm. Eh. Eh.
Eh.
lakini ikafika mahali mara ako off, hapatikani, anachelewesha hiyo rent.
Eh. Eh.
Kabla nikubali, yani nimejua nini imehappen kidogo, mabeste wake wenye walikuwa wananichochanga
Eh.
Eh.
venye tu unachochangwa, unajua uko na ma in-laws.
Eh.
Mm.
Mmoja tu akaniambia huyu msee ni kama ameshikwa na this time hatarudi.
Mm. Mm.
Ay, ay, ay.
Alishikiwa nini?
Sina details poa, but kuna venye kuna magari walikuwa wameanza kuimport,
Eh.
Eh.
business yake imeanguka, so ameanza kuimport magari.
Eh.
Eh.
Hiyo ndio story alinipea, but kumbe ni magari wanaiba masehemu,
Eh. Ah.
Walikuwa eh.
sijui ni country gani huko, wanapitisha kama borders.
Eh.
Yeah, unajua wewe uko tu huku una benefit kila siku, uko pale nini Kilimani, wewe ndio kusema bills zinalipwa, so haiko inanisumbua, but mwishowe ilibidi mimi na mtoi juu sasa hata home
Eh. Eh.
Eh.
wali have to get report niko na mtoi kichini chini, juu sasa utaambiaje wazazi wako mwenye hata amekuzalisha jina yake hata uko sure kama ni real,
Guy. Hata hujui jina.
hata hajai kupelekwa huko inakwambia afadhali tu msumbuane na watu wa huku Kenya kwenye unajua tu utamtoa tu hapa Nyeri ama Kiambu, lakini sijui ni mtoe wapi, like sijui ni mtoe wapi.
Kwa hivyo Vanessa.
Alafu sasa since siwezi toa vitu kwa hiyo nyumba,
Eh.
Eh.
ilibidi nimetoka ni kama nimeenda clinic na mtoi na sikurudi.
Ndio.
Ulihepa.
Sikurudi.
Ha, ha.
Guy.
Ndo sasa uko Kawangware sahii
So niko Kawangware.
na mtoto wake.
Nimeanza upya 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 upya
Na uwezi mtrace.
And you've not heard from him since then.
kabisa. Like mpaka nilikuwa nasema juu meza na yeye lazima akueta na feeling kiasi, hata akuulizia ama atume tu mtu kitu ikukujie, like asort tu.
Lakini hakuna,
Ni aibu pia juu pia maboys mademu walikuwa wananichocha, like you, walikuwa wanasema unaishi mara moja, we ukipendwa we pendeka, ona venye dozi zinamwagika.
haijafanyika. Walienda.
Sasa hiyo hata madem juu wanajua zile shida huyu msee ameniachia, hawataki story yangu.
Sasa sahii
Kila mtu anakwambia nitakucall back, wengine washiki.
Haya.
Sasa unajua
Sasa Vanessa, are you hopeful kwamba ata reconnect na wewe ama umeshakata tamaa kwamba this person is not coming back?
Kabla nitoke Kilimani ndo niingie Kawangware, imagine nikikubali tu.
Eh. Eh. Umejikubali.
Sasa saizi ni kujificha kwa wale wase tulikuwa tuna kunywa nao ma champagne, lazima tu nipotee kidogo.
Eh. Hang out now. Okay. Sawa. Haya. Kwa hivyo umekubali kwamba kimekuramba.
Kimeniramba. Alafu sasa lazima pia nitafute venye kakinishinda
Eh.
Eh.
ni one venye nitaenda kulilia wazae, itakuwa aibu, lakini hata kama ni kurudi ocha
Eh, utarudi.
Nisa.
nianze tu upya, alafu nikishapumua pumua nijue venye nitafanya, but ile maisha yenyewe ilikuwa ya uongo.
Haya. Haya. Vanessa, asante sana. Sasa uendelea kutegea Radio 47.
We.
You will be advised accordingly.